Baada ya clip ambayo alifanya mwanamuziki mkubwa wa hip hop duniani Rick Ross ya kumappreciate Harmonize na kumpa heshima kubwa sana mwanamuziki wa Tanzania Harmonize Konde Boy, na vitu vingi vikaongeleka ya kwamba huenda kuna kolabo ambayo pengine Harmonize anaweza akafanikiwa kuipata dhidi ya mwanamuziki huyo mkubwa wa hip hop Rick Ross, Rich Forever. Sasa mimi leo nimetembea kwa kaka wa Harmonize tuzungumze vitu vichache, lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanamuziki Harmonize yupo na ngoma kubwa sasa hivi ambayo humo ndani amefanya na mwanamuziki mkubwa pia wa hip hop kutoka nchini Marekani. Kuna nini ambacho kipo kati ya Harmonize na Wamarekani mpaka sasa hivi na mpaka tunaona wanamzungumzia tena wasanii wakubwa? Bwana, tupige story. Brother, vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ni wakati ambao mambo mazuri tunayaona upande wenu Konde Gang na ndugu yako Harmonize. Kwanza tuanze hapa. Mtu ambaye anakutazama sasa hivi, wewe ni nani kwa Harmonize?
Ya, kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi, mi ni kaka wa Harmonize, baba mmoja kuzaliwa mimi akafuata Harmonize ambaye ni Rajabu. Ya, na mara nyingi nimekuwa mtu wa kusafiri safiri, kwa maana yake sio mtu wa kuishi sana Tanzania. Kwa maana mimi shemishi zangu ni nje ya hapa Tanzania. Na ukizingatia nimeishi sana South Africa, ndo makazi yangu kwa hasa hasa ndo nilipo. Tangia mwaka na 2000 nilipotoka Msumbiji kushughulikia mishe za madini. Baada ya kutoka pale nikapata mishe nyingine ambazo ni nipige basi kukuacha kule migodini, nikatoka Msumbiji nikaelekea nikapandisha South na kule ndo nikaweka makazi na kule ndo nafanya hizo mishe zangu. Kwa hiyo ni hapa Tanzania na nakuja tu kama hivi. Kwa hiyo tangia nimekuja kwa sababu nimefuatilia sana mziki wa Tanzania. Msanii kutoka nje ya Tanzania, yani mziki wake kutangaza nje ya Tanzania, yani usikike mbali zaidi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nikaongea na mdogo wangu nikamwambia bwana, mimi nahitaji niongeze nguvu, naomba unipe chance. Akanambia brother, hamna, inakuwaje kwa sababu unajua mimi nipo na watu. Nikamwambia mimi naongeza nguvu, sio kwamba na kutenganisha na watu ambao wanakusimamia kama manager. Mimi naongeza nguvu kama mdogo wangu, familia, niachie hiyo kazi. Na bahati mzuri nikafika Tanzania. Na kabla ya kufika hapa nimefanya connection kubwa sana na wasanii mbalimbali. Tukapata msanii mmoja rapper na ngoma imetoka. Ile connection ya kwangu mimi nimefanya chini juu ili kuhakikisha kwamba dogo anafanya collab na msanii mkubwa sana tofauti na wasanii wa hapa Tanzania au na wasanii wengine wote ambao kushafanya nao, na mwenyewe umeona nyimbo imepokelewa.
Unadhani kitu gani ambacho kilikufanya kwamba useme kwamba hasa huu ni wakati ambao unatakiwa kuongeza nguvu kwa Harmonize? Kuna kitu gani ambacho kilikusukuma? Ulihisi labda Harmonize anaenda kupotea, ama kuna kitu gani ambacho ulikiwaza haraka haraka kusema sasa hivi nataka kwenda kumsupport dogo?
Ndio maana narudia tena ile kauli ya awali ni kwamba mziki wa Tanzania au Afrika kwa ujumla kuna changamoto sana wasanii kuinuana. Harmonize ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa cha kuzaliwa. Harmonize ni msanii mkubwa sasa hivi East Africa. Harmonize inahitajika atoke hapa nje ya Tanzania au ya East Africa, afanye makubwa, mziki usikike duniani. Umeelewa? Sasa naona bado kuna uswajiswaji kutokana na nini wasanii wa hapa, kwa sababu issue kama hizi zinatokea ni connection. Kwa hiyo nikaona mimi ili swala nilivalie njuga kama mimi brother. Kwa hiyo ndio maana nikasema naongeza nguvu. Mdogo wangu tulia, naongeze nguvu. Naongeza vipi nguvu? Ndo kwanza kazi umeona imetoka na mimi nitafanya makubwa zaidi ya hichi ambacho kipo sasa hivi.
Sasa unakuja kuongeza nguvu kama nani? Kama kaka kumsaidia ndugu yake, ama kama mtu ambaye amekuja kuwekeza, au unakuja kwa njia gani, kwa lengo gani?
Jambo la kwanza ndio maana nikatanguliza kwamba dogo sasa hivi yupo na watu nyuma yake, na yeye mwenyewe akiweka nguvu kubwa sana. Mimi naomba Watanzania waelewe na mashabiki zake kiujumla kwamba waelewe kwamba mimi nasimama kama familia, nasimama kama kaka, sio meneja, sio kwamba mimi nawekeza pesa kwamba nahitaji nipate chochote. Mimi nataka nimpush dogo aende mbele zaidi. Sio, unaelewa ndugu mwandishi? Mimi nasimama kama kaka, yani kama familia, yani kana kwamba wewe umekuwa ni familia na mimi, alafu uniambie bwana bro, bwana nimekwama 1 2 3, nahitaji unifungulie hata biashara kidogo. Kwa hiyo Sadogo amejitafuta amejipata, lakini kwa mimi naona bado nataka dogo afanye makubwa zaidi hapa. Kwa ndio maana nimekuja kuweka nguvu, nimekuja kuongeza nguvu, yani nataka ainuke zaidi hapa. Yeah. Kwa mimi nasimama kama kaka.
Unadhani sasa hivi makazi South Africa unasema umehamishia hapa?
Kwa muda, kwa sababu makazi kwa haraka haraka siwezi nikahamisha hapa ikawa ndo maisha yangu yanakuwa hapa, hapana. Mimi nimeishi sana Marekani ya, lakini makazi yangu hasa ni South Africa na nimebahatika kujenga kule. Kwa hiyo siwezi nikasema nihamishe makazi moja kwa moja automatically kwamba kuja kuishi hapa. Hapana, hapa nimekuja kwa sababu maalum na mishemishe zangu za kibiashara, lakini na hila dogo nataka nilifanyie kazi sana na nihakikishe kwamba nampushi zaidi ya hapa.
Kolabo ya Harmonize na msanii mkubwa wa Marekani Babush Muda humu ndani, moja kati ya kolabo ambayo kwa sasa hivi, moja kati ya nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri na inakamata katika chati tofauti tofauti za mziki Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuanzie hapo. Ni ngoma ya kwanza ambayo Harmonize amefanya na msanii wa Marekani, msanii mkubwa wa Marekani. Hapa vipi hapa? Ndio mwanzo wa ujio wako, ndo tunaona hiki ambacho kimeanza kutokea. Lakini pia tukumbuke kwamba Rich Forever, Rick Ross, the big boss, jana alimtaja Harmonize kama ni msanii ambaye anamuheshimu pia. Kuna kitu gani ambacho kipo sasa hivi baada ya ujio wako? Kwa sababu tunaona collab ya kwanza na Marekani, akiwa tunakuja kumsikia Rick Ross anamzungumzia Harmonize katika wasanii ambao wanaheshimu.
Ya ndio maana nikasema kwamba nahitaji dogo nimfanyie makubwa na afanye makubwa, nataka nimpush, na ndio maana bahati mzuri kwamba msanii unapofanya kitu kizuri mashabiki wanakipokea na kukusupport pia zile kazi zako ambazo jinsi unavyozitoa. Na Rick Ross kila mtu ameona, anamsifia na anamuongelea kwamba Harmonize ni mtu fulani na natamani. Kwa hiyo yale yote ni matunda ya kwangu mimi, sio kwamba najisifia. Na ndio maana hata ile Rick Ross ilikuwa sitaki kabisa kuongelea kwa sababu umeniuliza, ndio maana nasema kwamba pia hiyo ni nguvu ya kwangu mimi. Kwa hiyo jambo la kwanza kwamba ameona amefanya collab na msanii mkubwa wa Marekani, na jambo la pili umeona Rick Ross amemuongelea. Siishii hapo tu, nataka nihakikishe msanii yoyote ambaye msanii wa Tanzania hapa anaona ngumu kumfikia au kufanya naye collab, sawa, kwa sababu naona sometimes unafuatilia mitandaoni, wakati nipo South naona wapo baadhi ya wasanii siwezi nikawataja, oh, anafanya collab na msanii fulani mara hivi hivi, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Sasa mimi nimekuja kuhakikisha mdogo wangu anafanya na matunda ndo haya yanaonekana mwanzo. Kwa hiyo siishii hapa, yani kwamba zaidi ya hapa. Yeah.
Kwa hiyo tegemee kuona, kusikia na kutazama Harmonize featuring Rick Ross.
Yeah, kitu yani tuseme kama yani tuseme si yani sijui niongelee vipi ili Watanzania waweze kunielewa. Ni yani tuseme kama yani kuchota maji kwenye mtungi na kuyanywa, yani jambo simple. Kwa hiyo Rick Ross na Harmonize wategemee kutoa ngoma moja kali sana, na hatuishi hapo kwa Rick Ross na wasanii wengine mbalimbali ambao ni wakubwa kiduniani, sio East Africa tena, ambao watakuja kufanya ngoma na itafikia hatua Harmonize ndo atakao anamlazimisha ndo njoo tufanye kitu hiki, njoo tufanye hichi, sio Harmonize kwa tafuta hao. Ndio kitu ambacho nimekuja kusimamia hasa mimi.
Anayekusikiza sasa hivi atakuwa anapata maswali mengi sana. Huyu ni kaka wa Harmonize. Lakini Harmonize alitokea mziki wake akiwa ndani wa Wasafi. Kwa nini kaka yake asimsimamie Harmonize tokea miaka hiyo hajaingia na Wasafi? Ulikuwa wapi kipindi chote hicho kabla hajaenda Wasafi, na ikiwa brother yake una hela za kuweza kusimamia na kutafuta connections za wasanii wakubwa?
Jambo la kwanza katika maisha yana changamoto nyingi, na pindi mtu anapojitafuta inatakiwa kwanza uangalie anajitafutia wapi, anaishia wapi. Kwa hiyo swala la Harmonize kwenda Wasafi na akawa anasimamia, ile ilikuwa ni njia ya kutokea. Na siku zote unaambiwa pale palipo na njia basi hebu jaribu kuifuata ile njia ambayo iliyo sahihi. Kwa hiyo tuseme kama ile ni njia na Support aliyoipata akiwa Wasafi, hata mimi pia nili support pia. Nikasema mdogo wangu basi tufanye hiki tufanye hiki. Nilikuwa mtu wa kutoa ushauri, sina maana kwamba kipindi kile
Sema ulikuwa bado hujajipata.
yani nilikuwa nimejipata kwa sababu mimi nilikuwa,
Kwa sababu ukisikiza story ya Harmonize amepitia maisha magumu kabla ya kuwa Wasafi. Hata mwenyewe huwa anazungumzia kipindi chochote ulikuwa wapi, kipindi ambacho Harmonize alikuwa ana hustle.
na ndio maana nikasema kwamba siku zote katika maisha tunaanza na hatua. Kwa hiyo yeye kama msanii au yeye kama Harmonize alikuwa ni njia yake ya kwanza kwenda kutafutia mafanikio ambayo yupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipo na mishemishe zangu sana. Sasa nilikuwa busy sana. Hata sometimes kipindi kile mawasiliano yalikuwa hafifu, kwa sababu ikumbukwe kwamba mimi mishemishe zangu sana nilianzia Msumbiji. Badala ya hapo nikatoka nikaenda South, lakini South pia ndo nikae kama makazi, lakini baada ya hapo sana sana nilikuwa mtu wa kwenda nchi mbalimbali. Umeelewa, Ulaya ni naenda kama tuseme kitu gani, siwezi kusema sana, ila wakati upo Wasafi sio kwamba sikuwa na uwezo kwa kumsimamia, ila ile ndio ilikuwa ni njia ya dogo kutokea. Kwa hiyo sasa hivi kashajipata, mimi naongeza nguvu, na ndio maana nikasema kwamba nataka siseme nasema nataka nimuinue, hapana, nachosema au kusisitiza kwamba nataka nimpush zaidi ya hapa, aende, yani aende juu zaidi ya hapa, sio aishie hapa au aishie sio Nigeria wapi, hapana, nataka aende juu zaidi ya hapa.
Una njia gani ambazo umekuja nazo za kumpush Harmonize afike huko? Kwa sababu Harmonize ana wakina Jembe pale wako pale, lakini unajua na connection zake. Unatumia njia gani?
Ya connection za wale ma managers wanaangalia sehemu, je, hapa kuna mpunga, yani kuna chochote? Kama hamna chochote hawafanyi. Hapa kuna kitu, hamna chochote hawezi wakafanya. Tofauti na mimi nalenga moja kwa moja kwamba bwana mdogo wangu twende ukafanye hichi kitu. Ataanza au meneja naambia sikiliza, mimi nafanya kama familia, nasimama kama familia, sisimami kama meneja. Mimi natumia pesa kuhakikisha wewe na kuinua. Kwa hiyo katika njia ninazotumia mimi na wale managers zake ni tofauti. Mimi natumia njia za kuonyesha kwamba mimi naweza au kama mimi ni nani. Kwa njia za wale mameneja mimi siwezi kuingilia na siwezi yani kushauri chochote zaidi yao na jinsi kazi zao jinsi wanavyoenda. Mimi nasimama kama brother, nieleweki, nasimama kama brother. Si ushanifahamu?
Yeah.
Yeah.
Bana, tumalize hivyo na brother anakuambia anasimama kama brother kuhakikisha kwamba Harmonize anavuka mipaka katika soko la kimataifa, analiteka soko la kimataifa, na yeye anakuambia kwamba wameanza na collab ya kwanza ambayo kwa sasa inafanya vizuri, lakini ukumbuke kwamba Rich Forever Rick Ross jana ameonyesha ya kwamba kwa asilimia kubwa anamuappreciate Harmonize, ameonyesha heshima kubwa sana. Tuishie hapo, lakini kuna vingi zaidi utavifahamu, bado tunaendelea kuzungumza, fuatilia zaidi.